Kama kuna kitu kizuri duniani basi ni kuwa na afya bora. Ukiwa na afya bora utafanya kazi zako vizuri kabisa na kufikia malengo yako. Lakini kama endapo afya itatetereka kidogo tu, basi ujue kila kitu kitatetereka. Karibu na kipindi cha Medi Counter, kipindi cha nusu saa leo hii uweze kufahamu ni nini hasa ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Jina langu naitwa Dafrosa Prosper, fuatana nami na mwisho wa kipindi na imani utakuwa mwalimu wa mtu mwingine, lengo likiwa ni kupambana na adui maradhi. Karibu sana. Leo kama nilivyokuahidi wiki iliyopita ni kwamba tutazungumzia matatizo ya akili kwa watoto wadogo. Tulianza na matatizo ya akili kwa watu wazima kipindi kilichopita, na leo tunaendelea na mwendelezo wa mada zetu za afya ya akili ambapo tutabezi kwa watoto tu. Matatizo haya ya afya ya akili yanapoanza, kwa kawaida huwa yanaanza taratibu taratibu, na inawezekana kabisa yasichukuliwe hatua kubwa sana mpaka hapo mwisho ambapo yataonyesha mambo kuvurugika au kutapotokea matatizo mengine makubwa zaidi ya yale ambayo yalikuwa yakijionyesha huko awali. Sasa kabla tujafikia katika hiyo hatua mbaya zaidi, nini cha kufanya? Dalili zipi za awali ambazo utaziona kuwa mtoto wako ana matatizo ya akili? Lakini pia nini ufanye endapo utaona dalili hizo za awali? Huyu hapa Daktari Dorothy Mushi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, kitengo cha afya ya akili. Yeye ni daktari katika masuala mazima ya afya ya akili. Atatuambia dalili za awali za mtoto mwenye tatizo la afya ya akili, lakini pia utawezaje kumtibia mtoto wako mwenye tatizo la afya ya akili. Tafadhali fuatilia ili mwisho wa kipindi basi ukaweze kuwa mwalimu wa mtu mwingine kuhusiana na yale yote ambayo yanahusiana na afya ya akili kwa upande wa watoto.
Kama Shirika la Afya Ulimwenguni linavyotafsiri, tunapozungumza afya ya akili haimaanishi ile hali ya mtu kukosa dalili za ugonjwa wa akili. Hapana, ni ujumla wake, kwa maana kwamba ni mtu anapokuwa na ile afya ya akili ambayo kutokuwa na dalili za magonjwa ya akili, lakini pia inajumuisha unavyozungumzia jinsi hisia za mtu ziko katika hali ambayo inatakika. Pia tunapozungumza kwa watoto na vijana tunamaanisha pia, je, tabia ya huyu mtoto na kijana ni ile ambayo inakubalika kulingana na tafsiri ya jamii. Pia tunazungumza hali ya kufikiri na kuwaza kwa huyu mtoto kuko katika ile hali ambayo ni ya kiafya, na pamoja pia na ukuaji wake katika kijamii na kiakili kulingana na umri wa mtoto ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya afya ya akili tunavyozungumza afya ya akili kwa watoto na vijana. Magonjwa ya akili kwa watoto na vijana yako mengi sana, na kwenye makundi tumeyagawanya. Kuna ile kundi la kwanza ambalo ni mtu anapata dalili za ugonjwa wa akili kutokana na tunasema na mfumo wa ukuaji wake wa fahamu, kwa lugha ya kigeni tunaita neurodevelopmental disorder. Haya ni magonjwa ambayo yanatokea hata kipindi na mara nyingi yanagundulika katika ile kipindi ambacho mtoto hata hajaanza shule. Katika ile hali ya ukuaji wa mtoto, wazazi au jamii inaweza ikaona kuna mabadiliko katika ukuaji na makuzi ya huyu mtoto, kwa maana ya kwamba ile hali ya mtoto kujifunza kulingana na umri wake inakuwa imeathirika. Ile hali ya mtoto ya hatua ambayo tunategemea kwa mfano kwenye lugha, mazungumzo, inakuwa haiko kulingana na umri ambao tumetegemea kwa huyu mtoto. Kuna hali nyingine ya ile ukuaji wa kitaaluma ambacho tunaitegemea mtoto wa umri fulani awe na uwezo huu katika masuala ya taaluma, unaona kwamba yanakuwa hayako katika kama ambavyo inavyotakiwa. Ule uwezo wa kujifunza kutokana na mazingira, maana tunajua mtoto anavyokuwa anajifunza katika yale mazingira ya kila siku yanayomzunguka, lakini utaona mtoto huyu haendani na ile ambayo jamii au inaelewa kwamba inategemea mtoto wa umri huyu awe katika hali yake ya kujifunza kwa hatua hiyo.
Na kwa kuyataja kitaalam, kuna moja katika hili kundi kuna aina mojawapo ya ugonjwa ambao unajitokeza sana unaitwa usonji. Ehe, ambao ni ugonjwa ambao unaathiri ile hali ya mtoto uwezo wa kuwasiliana, uwezo wa kuzungumza katika lugha, kuwasiliana kwa lugha ambayo inatakiwa, na kunakuwa na hali ya mabadiliko ya kitabia. Mtoto anakuwa na zile tabia ambazo sio za kawaida kwa umri wake, haziendani na ule umri na jamii husika na mazingira husika. Kwa hiyo ni mfano tu mmojawapo. Lakini kuna kundi lingine la tunasema mtoto anakosa ule ukosefu wa utulivu na wa kuelewa. Mtoto anakuwa kama kila wakati aweze akakaa hata dakika au sekunde akaweza kama ni kwenye kucheza na wenzie au kama yuko shuleni akaweza kufuatilia mwalimu anachokifanya. Tunasema mtoto ni kama kila wakati anakuwa yuko kwenye mwendo na anafanya kitu hichi hakijakamilika, kitu kile, na mara nyingi hiyo michezo ambayo anakuwa anafanya unakuta pia inakuwa ni hatarishi sana. Kwa hiyo tunaita kwa lugha ya kigeni tunaita attention deficit hyperactive disorder. Yaani ni kama mtoto saa zote yuko kwenye mwendo, kwa ule utulivu kabisa unakuwa haupo, na ule hali ya kuweza kwa mfano muda huu anatakiwa afanye hichi inashindikana kabisa, kwa sababu ule uwezo wa kukaa kuelewa, kuweza kufuatilia kile ambacho kinaendana kwa wakati ule unakuwa haupo, na wanakuwa hawana ile hali ya subira, tunaita wanakuwa wako too impulsive kwa lugha nyingine. Kundi katika hapo hapo kuna pia mtoto anashindwa ile hali ya kuongea, tunaita speech, inakuwa mtoto anashindwa kuwa na ule uwezo wa kuongea kulingana na umri ambao tunategemea mtoto awe amefikia. Na pia ndo hapo hapo pia uwezo wake wa kujifunza, ndio ile utaona mtoto yuko darasani, unaona kama uelewa wake ni mdogo na wa shida, tunaita intellectual developmental disorder. Kwa hiyo ule uwezo wa mtoto kujifunza, kuelewa kulingana na umri wake unakuwa umeathirika. Kundi lingine ni magonjwa ambayo yanaathiri hisia, tunaita hali ya sonona. Kwenye kundi hilo kuna sonona, mtoto kutawaliwa na hali ya huzuni sana iliyopitiliza, hali ya kukosa raha kwa vitu ambavyo tunasema ni vya muhimu sana kwa mtoto husika, na hata ule uwezo wake wa kukaa, kuelewa, kujumuika na watoto wenzie au wanajamii wenzie unakuwa umeathirika. Kwa hiyo tunaita hisia zinakuwa za huzuni sana, sonona au depression. Lakini pia hapo kuna hali ya wasiwasi sana, ule wasiwasi uliopitiliza. Na tukisema hivyo lazima jamii ielewe, isije tu ikachukulia kila labda ile huzuni ambayo maana tunajua ni kawaida binadamu kuwa na huzuni, lakini hapa tunapozungumza magonjwa ni ile huzuni uliopitiliza ambao unaathiri ratiba na mwenendo na taratibu za mtoto husika. Vile vile tunapozungumza hisia za wasiwasi kupita kawaida, sio ile wasiwasi, maanake ni kawaida kwa mfano mtoto anapokwenda kwenye mazingira mageni kupata hali ya wasiwasi, lakini huu ni ule wasiwasi ambao kwanza utakuwepo kwenye mazingira tofauti tofauti, katika hali tofauti, utamwathiri huyu mtoto kwa kile ambacho anatakiwa kukifanya kwa wakati ule. Anakuwa amepata hawezi kutulia, hawezi akakaa kama ni shuleni, hawezi akakaa na wenzie akacheza akajumuika. Kwa hiyo hata unaona jinsi gani mtoto anapokuwa ameathirika. Na hata hapo hapo tena kwa watoto kwenye hizo hisia, kuna hali nyingine ya mtoto anapata hali ya wasiwasi kutokana na matukio yaliyomuumiza kisaikolojia. Inaweza kuwa aliumizwa yeye moja kwa moja ama alishuhudia. Kwa mfano mtoto ambaye labda wakati wa utoto kumekuwa na ile tunaita ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo mtoto anakuwa na ile kovu na ambalo limemwathiri kisaikolojia, sasa linaanza kumpelekea hali za hisia za wasiwasi sana kupita kawaida. Na sana kwa mfano akikutana na mazingira ambayo yanafanania labda lile tukio au kama ni wale watu wa namna ile ambao walimtendea ile hali. Kwa hiyo mtoto anapata zile hisia za wasiwasi sana ambazo kama nilivyosema zinaathiri ukuaji, zinaathiri tabia na mwenendo wa mtoto, zinaathiri ile hali ya maisha ya huyu mtoto. Kuna ugonjwa mwingine ambao tunasema ni ile hisia ya wasiwasi sana kupita kawaida, mtoto anapoachwa na wale Watu ambao ni wa muhimu kwake, kwa maana ya kwamba kama ni wazazi au walezi aliowazoea. Tunajua kuna ile ya kawaida ya kwamba mtoto yote anapata wasiwasi pindi ambapo anapoachwa mahali na wale watu ambao amewazoea, lakini hii inakuwa ni ile iliyopitiliza, wasiwasi ambao umepitiliza, ambao sio wa kawaida kwa ile tafsiri ambayo wanajamii tumezoea kuona kwamba ni wasiwasi wa mtoto katika hali yake ya kawaida ambayo pia ameachwa na watu ambao tuseme wazazi au walezi ambao amewazoea. Kundi lingine ni magonjwa ya kitabia. Hapa na jamii ningependa ielewe kuna hali kwenye jamii ya kuita mtoto mtukutu. Hii ni mojawapo katika kundi la magonjwa ya akili.
Tukiachana na daktari sasa, hebu tuende tukaangalie ni maswali yapi ambayo yalijitokeza katika majadiliano ya mada hii ili tuweze kupata ufafanuzi wake.
Ile anapokaa kwenye uchungu kwa muda mrefu kunapelekea ile hali ya mtoto kukosa hewa ya oksijeni kwenye ubongo, na tunajua ubongo ni katika kiungo ambacho kimojawapo ambacho kikipata madhara huwa hakina ule uwezo wa kujitengeneza tena, na kwa hiyo sehemu ya ubongo wa ule mtoto inaathirika. Sasa kulingana na ile eneo ambalo linakuwa limepata madhara ndilo ambalo tutaona sasa huku nje, na kwa sababu tunasema mtu anapoongea au hali ya kujifunza, hali ya kuelewa katika uelewa na mazingira, vyote vinaongozwa katika ubongo. Kwa hiyo kinachotokea, lile eneo ambalo limepata madhara kwa sababu ya yule uzazi pingamizi, mama alikosa hewa ya mtoto huyu alikosa hewa ya oxygen, ndipo sasa itajitokeza kwa jinsi mtoto anavyoendelea kukua. Kwamba inakupa picha eneo fulani la ubongo lilipata madhara. Kifafa pia kinaweza kipelekea dalili za ugonjwa wa akili. Nalo ni kundi mojawapo ambalo linasababishwa sana na hiyo hali ya uzazi. Panapotokea uzazi pingamizi, sehemu ya ubongo inakuwa imepata madhara. Kwa hiyo mtoto anaweza atapata kifafa, kinaweza kuja kupelekezea dalili za ugonjwa wa akili. Imekuwa inasikika hivyo kwenye jamii, lakini kwa kweli kitaalamu hakuna tafiti ambazo zimeonyesha kwamba watu wenye hiyo tunasema IQ au intelligent quotient ambayo tunasema ni kubwa, kwamba baadaye inaweza kupelekea dalili za ugonjwa wa akili. Kama nilivyozungumza katika dalili za visababishi ni vile vile ambavyo tunasema vinagawanyika katika sababu za kibiolojia, kisaikolojia na kijamii. Na labda kwa kuongezea tu, ningependa jamii ielewe kwamba hata tafiti hazijawahi kuonyesha sababu moja tu ambayo inapelekea magonjwa ya akili. Lakini tunavyozungumza visababishi tunasema ni mchanganyiko wa sababu mbalimbali ambazo sasa zimegawanyika kwenye sababu za kibiolojia, za kisaikolojia na za kijamii, na sio sababu moja tu ambayo inaweza kumpelekea mtu kupata ugonjwa wa akili.
Niko mbele yenu kwa ajili ya kuwaonyesha namna ambavyo tunafanya uchunguzi huo kugundua ama kutambua kama mtu ana malaria au hana. Kwa kawaida mgonjwa anatolewa damu na kuwekwa kwenye kioo maalum kama hiki ambacho unakiona hapa, na kioo hiki kinakuwa na taarifa za mgonjwa. Kama unaweza ukaona hapa kuna namba hii hapa juu 316. Hii ni namba ambayo ni laboratory number ambayo inatolewa hapa katika maabara yetu, lakini pia kunakuwa na jina mojawapo la mgonjwa pamoja na tarehe. Damu hii inapokuja katika kioo hiki maalum, tunaileta katika meza yetu ya uchunguzi na Kuviweka vioo hivyo katika meza yetu tayari kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Na uchunguzi huu tunaufanya kwa kutumia kemikali maalumu au staining ambayo tunaiweka hapa juu ya hivi vioo na kufunika, kuhakikisha kwamba imefunika kabisa hii damu ambayo ipo kwenye hiki kioo, kama ambavyo mnaweza mkaona hapa namna ninavyofanya. Hii kemikali niliyoiweka hapa inaitwa Giemsa staining. Ni staining maalum kabisa kwa ajili ya kutambua kama kuna malaria. Na katika hii stain kuna kemikali za aina mbili. Kemikali ya kwanza ni methylene blue ambayo yenyewe ni basic in nature. Lakini pia kuna kemikali nyingine ambayo inaitwa eosin ambayo yenyewe ni basic in nature. Na kwa kawaida mdudu wa malaria amegawanyika kwenye sehemu kuu mbili. Kwanza kuna sehemu ya kwanza ambayo ni nuclear, na ndani ya nuclear kuna kitu kinaitwa DNA. Hii DNA yenyewe ni basic in nature. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinaitwa cytoplasm. Hii cytoplasm yenyewe ni acidic in nature. Sasa kama ambavyo nimewaambia kwamba kwenye hii kemikali kuna vitu viwili. Kwanza kuna methylene blue, lakini pia kuna eosin. Sasa kwa kawaida tumeweka hii kemikali juu ya hii damu, yule mdudu wa malaria kama atakuwepo hapa, sehemu yake ya nuclear itachukua, kwa sababu yenyewe ni basic in nature, itachukua rangi ya acidic ambayo ipo katika hii kemikali. Lakini ile sehemu ya cytoplasm ambayo yenyewe ni basic in, ambayo ni ya cytoplasm ambayo ni acidic in nature itachukua sehemu ya basic ambayo ipo katika hii kemikali, itachukua rangi ya base ambayo ipo katika hii kemikali, na kwa namna hiyo tunaweza tukaweza kumtambua yule mdudu wa malaria. Baada ya dakika 15 tutaosha ili kuweza kuenda kwenye hatua nyingine. Dakika 15 tayari zimekwisha. Tunaweza tukaichukua slide yetu na kuiosha taratibu kabisa kuhakikisha ile rangi yote inakuwa imeondoka. Sasa kama tukikitazama hiki kioo, tunaweza tukaona utofauti na mara ya kwanza kabla hatujaweka ile kemikali ambayo inaitwa Giemsa stain. Kuna utofauti kabisa, unaona imekuwa na rangi kama ya bluish tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Baada ya hapo tunaiweka kwenye hii reki maalum hapa, tunasubiri kwa muda kidogo ili haya maji yaweze kupungua, kwa sababu tumeitoa kwenye maji pale inakuwa ina maji maji. Baada ya hapo ikishakuwa maji maji yamepungua, tunaweka kwenye hii sahani ya maalumu ya moto, kwa kizungu anaita hot plate. Tunaiweka hapo na tunahakikisha kwamba tumeseti joto letu angalau kwa nyuzi 30. Baada ya hapo tunaisubiri kidogo, itakauka baada ya muda mfupi, kwa sababu sahani hii ni ya moto. Na tunaweza tukazitazama hivi vioo vyetu tayari vimeshakauka vizuri kabisa. Na baada ya hapo sasa tunaweza kuvichukua kwenda navyo katika meza ya uchunguzi ambayo ina microscope. Haya ni mafuta maalum ambayo yanatusaidia kuweza kuona vizuri, inaitwa oil immersion. Tunaweka juu ya kioo chetu hii sehemu ambayo ndio ilikuwa ina damu ya mgonjwa, halafu tunaweka katika microscope tayari kuanza kufanya uchunguzi kujua ikiwa mtu ana malaria au la. Tunatumia kioo kwa sababu mashine tunayotumia au hii microscope tunayotumia tunaweza tukaona vizuri zaidi. Lakini pia kama utaitazama hii microscope tunayotumia, kuna sehemu kuna mwanga. Huu mwanga unatoka huku chini kuja huku juu ili tuweze kuona. Kama hakuna mwanga huwezi kuona kitu chochote. Na hiki kioo hapa kinatakiwa kiwe ni kitu ambacho kina uwezo wa kupitisha mwanga kutoka huku chini kuja kwenye hii sehemu ya kutazamia. Sasa kama ingekuwa ni kitu kingine kimewekwa hapa nje ya hiki kioo, Huu mwanga usingeweza kupita na kamwe tusingeweza kuona kitu chochote. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inasababisha tutumie kioo na si vitu vingine. Katika hiki kimelea kinachosababisha malaria, huyu Plasmodium parasite, sehemu yake ya nuclear ndio sehemu ambayo ina DNA ambayo ni basic in nature, na hii inachukua rangi ya acidic ambayo inakuwa ipo katika Giemsa stain, na sehemu hiyo ya acidic kwenye Giemsa stain yetu ni eosin ambayo kwa kawaida inakuwa na rangi ya pinkish au reddish. Kwa hiyo kama mtu atakuwa na malaria, kwanza nyuklia yake itakuwa ina rangi hiyo ya pinkish au reddish. Sasa methylene blue kama ambavyo jina lake inakuwa ni bluish. Kwa hiyo tunategemea cytoplasm ya huyu mdudu itakuwa ni ya rangi ya blue kama akiwapo katika hiki kioo cha mgonjwa tunachokitazama hapa. Na baada ya hapo kama tumemwona yule Plasmodium, tutaendelea kuchunguza kwa umakini kabisa na kuhesabu idadi ya wadudu ambao wapo katika hiki kioo cha mgonjwa tunachokitazama hapa. Tunaangalia kwa umakini kabisa na tunahesabu idadi ya wadudu au hao hivyo vimelea na idadi ya seli nyeupe, na tunahesabu mpaka tutakapofikisha seli nyeupe 200. Tunaangalia katika hizi seli nyeupe 200, je, tumepata wadudu wangapi katika kuchunguza huko? Na hivyo ndio ambavyo tunakwenda kuripoti. Kama umekuta kuna wadudu 1000 kati ya seli nyeupe 200, utaandika kuna wadudu 1000 katika seli nyeupe 200.
Muda unatuishia, tumalizie kipengele chetu kama ilivyo ada na kipengele cha dondoo. Nikusema tukutane wiki ijayo kwa mwendelezo tena wa mada hizi hizi za afya ya akili. Uweze kufahamu sasa wiki ijayo tunazungumzia nini. Usisite kuungana na mimi muda, wakati na siku kama hii ya leo. Naitwa Dafrosa Prosper, endelea kuelimika na kuburudika kupitia vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.
Wanawake ambao wanavaa viatu virefu kwa mwonekano huwa wanapendeza na hivyo kupelekea kina dada wengi kushindwa hata kuchukua tahadhari yoyote wanapovaa viatu hivyo. Lakini matokeo ya uvaaji viatu yanaweza kuwa mabaya zaidi kuliko wanavyofikiria. Leo hii tunajua ni nini cha kufanya wakati wa kuvaa viatu hivyo, maana muda mrefu kina dada wanakuwa wamevivaa viatu hivyo. Uvaaji wa viatu vyenye kisigino kirefu kwa muda mrefu kunaweza kusababisha miguu kuuma, vidole, mgongo, shingo na hata visigino. Kadiri unavyozidisha urefu wa kisigino, ndivyo na mwili wako unapopata maumivu zaidi. Wataalamu wanashauri kwa wanawake kubadili mtindo wa uvaaji wa viatu hivyo, kuvaa kiatu chenye urefu wa inchi 2 kwa siku moja na inchi 4 wakati wa usiku na flat shoes siku inayofuata.